Bwana Yesu asifiwe. Nyota. Ndio anaambia binti wa Yesu, hizi stori za nyota, watu wamehubiri kuhusu nyota. Sawa, wewe sikia yako. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 6. Kwa malaika wa kanisa la Sardi andika, mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba. Mbona Mungu hajasema mimi niliye na roho saba namjua? Anasema mimi niliye na roho saba na nyota saba za Mungu. Nyota is a mysterious thing. Nyota, maisha yako ya mbele imebebwa na hii nyota. Elimu yako, mafanikio yako. Halo, nyota imewekwa kushai, kuangaza. Mtu ananiambia binti wa Yesu, acha mchezo. Tunaongea kuhusu nyota katika ulimwengu wa kiroho na maisha ya Yesu Kristo. Kwa haraka, Petero wa pili mlango wa 1 mstari wa 19, ili tuweze kuingia katika maombi. Petero wa pili mlango wa 1 mstari wa 19, Biblia inasema nini? Tena ujumbe wa manabii wathibitishia jambo hilo. Na angalia Ufunuo wa Yohana, ni nabii wa kanisa la Sardis, nabii wa kanisa la Efeso, nabii wa kanisa la Laodicea, ambaye amebeba roho saba na nyota saba. Bwana Yesu asifiwe. Nyota haziachwi nyuma. Hapa katika Petero wa pili mlango wa 1 mstari wa 19, tena ujumbe wa manabii wathibitishia jambo hilo, nanyi mwafanya vyema kama mkizingatia, maana ni kama taa inayoangaza mahali penye giza, mpaka siku ile atakapopambazuka na mwanga wa nyota ya asubuhi itakapong'ara miongoni mwenu. Nyota! Haleluya! Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, nyota yako itaangaza, taa itapeana mwanga, lakini nyota itaangaza. Huyu anayeangaza ni Bwana Yesu. Yeye ni nyota, akiingia kwa maisha yako kila kitu inabadilika. Hata kama ulibebeshwa nyota, waliiba wakabadilisha. Anayelinda nyota anageuza, anarejesha, anaondoa nyota ya kutangatanga, anaweka nyota ya kutulia mahali pamoja.